For the public consumption. Gen Man is here.
Kupitia video hizi inaonyesha wazi kuwa wasanii wa kongwe kutokea nchini Marekani kwa kile ambacho walikifanya kupitia muziki wao bado na thamani kubwa sana. Na hapa ambayo unamuona ni rapper Ja Rule ambaye ametia maguo huko Ghana hapa Afrika kwa ajili ya shughuli za masuala ya misaada, kama ambavyo miezi kadhaa iliyopita alikuwa amekwisha kuthibitisha kuwa atakuja Afrika Ghana, na amekuja Ghana kwa ajili ya shughuli moja tu, ilikuwa kwa ajili ya uzinduzi wa madarasa ambayo anajenga huko Ghana katika shule ya msingi Tonios Anglican. Na rapper huyu yani Ja Rule alitia maguu pamoja na mkewe aitwaye Aisha Atkins. Shughuli hii ilifanyika katika uzinduzi wa kuweka jiwe la msingi ambalo Ja Rule pamoja na timu yake pia waliweza kufanya hivyo, na hizi ni video ambazo zinaonyesha namna ambavyo aliweza kupokelewa, watu ambao wameweza kushow love baada ya kumuona rapper huyu ambaye ni muda mrefu sana hajawa kwenye ile prime kama ambavyo miaka 2000 alivyokuwa akihit kwa hits nyingi tu, lakini namna ambavyo mashabiki wamekuwa energetic baada ya kumuona, unaweza kuhisi kabisa ni msanii ambaye yupo kwenye prime, kwenye era ya muziki wa sasa. So alishiriki mambo mbalimbali ya kijamii huko Ghana, na hizi ni video za matukio yote, moment nzima ambayo alishare yeye, mkewe na timu yake na wananchi wa Ghana. Na ufahamu tu sio star wa kwanza kutokea state ambaye ameweza kufanya hivi, yani kushow love kwa Ghana. Mchekeshaji na pia mwigizaji Michael Blackson yeye amekwisha kufanya hivyo, yani kujenga shule ya hadhi huko Ghana. So Ja Rule pia yupo hapa. Si hivyo tu, kwenye ziara hii ya siku mbili inayomhusisha rapper Ja Rule pamoja na timu yake, alipata nafasi ya kufanya tamasha huko Accra, tamasha liitwalo Rhythm and Brunch. Tazama video hizi na ushushe komenti yako.